Salama watu. Muumini ni aliyewapa amani watu. Watu wamwonapo wanasema mashallah, fulani mzuri, hana matata. Aliwapa amani watu ala amwalihim, kutoharibu mali za watu. Si mwibaji, ni mwema, si mporaji, ni mwema. Hadha huwa almuslim, huyu ndo Muislamu, huyu ndo muumini. Sasa wa anfusihim, na kuwapa amani nafsi zao, si muuaji. Kuna watu hawezi keti tangu asubuhi mpaka jioni, nafsi yake, roho yake, khayaluhu, mawazo yake yafikiria nitamnyonga nani ili nipate amani, yani mpaka anyonge ndo apate amani. Ni kama mwenye kuvuta bangi, hawezi pata amani mpaka avute bangi. Ni kama mraibu wa migoka, hapati amani mpaka ale migoka. Ni kama mraibu wa sigara, hapati amani mpaka avute sigara. Ni kama mraibu wa kubaka, hapati amani mpaka abake. Ni kama mraibu wa kubakwa, hapati amani mpaka abakwe. Ni kama uraibu wa mzinifu, hapati amani mpaka azini. Yote haya ndivyo yalivyo hivi. Basi kama desturi ya mchawi hapati amani mpaka aroge. Akiroga una raha, wallahi nimemuua fulani, ona simchezee mimi, natembea na hazina ya uuaji mimi. Yeye sasa akisharoga, akisikia fulani ankufa, nimemuua mimi huyo, msichezee, nitaua nyote. Haya, wewe kwa watu wote baki swali kwa hapo hapo. Wewe watu wote ukiwaroga kwa wote, waue wote watu wote waue. Haya, wewe utabakia. Swali kwa hapo, wewe utabakia? Hawezi bakia. Utawamaliza kuwamaliza wale wenye kuwamaliza. Atakayejaliwa kufa na urogi atakufa na urogi, asojaliwa kufa na urogi atabakia, kisha utakufa na wewe. Wewe mwenye kuroga utakufa. Hata ukaishi, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakapoishi, hakika wewe ni maiti. Fa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, ikiwa mtu mwenyewe ashakufa na wewe ndo mbora ziumbe, wewe na mimi lazima ufe, lazima ufe. Mwenye kuwapa amani watu nafsi zao. Walmuslimu, na Muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni ambaye amewapa salama watu kuzuia ulimi wake na mkono wake. Hadha huwa almuslimu, huyu ndo Muislamu. Aliwapa amani watu ulimi wake kuzuia usinene mabaya mabaya, machafu machafu, wala fitina fitina. Kosa kubwa duniani la mwanadamu hawezi samehewa ni kosa ambalo atalifanya la umma, hili usamehewi hili. Msamaha wake mpaka uende ukaombe umma. Umekosea umma, utaomba umma. Kosa rahisi la mwanadamu usamehewa ni huwa ni bainahu wa baina rabbihi. Kosa lako wewe na Mungu ni rahisi hilo. Ya Rabbi nisamehe, ukalialia kidogo, haya Mungu akakujua ni mnafiki, si mnafiki, utajua na wewe na Mola wako. Sisi hiyo hatukuingilia. Lakini ukiingilia kufitinisha watu duniani, umma, mtaa, nchi, watu ukawafitinisha, ukawafanya wote hawafai, wakawa wagongana, wapigana, waumizana, mara wengine waingia katika kufuru. Wewe ujue salama yako mpaka ukawaeke, uwapatanishe, uwatengeze, watengezeke, ndio wewe upate salama, upate msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bikhilafi dhalika taruhu ila nari, bikhilafi dhalika fala budda an taruha ila nari, lazima uende motoni, kwa sababu useme Mungu nitamwomba nisamehe, usiku nitaamka, nitatawadha, nitaswali raka mbili, nitaangalia mbinguni nikiwa peke yangu, nitamwomba Mwenyezi Mungu atanisamehe. Hawezi kukusamehe kosa la umma. Kukusamehe kosa wewe lako la yeye Mungu atakusamehe kosa hilo, lakini kosa la kuwafitinisha umma zaidi ya watu 200 lazima uende kuomba msamaha kwa hao watu ndio usamehewe kosa lako. Walmujahidu, hadithi yaendelea, walmujahidu, na mujahid.
Mujahid ni ambaye amejikakamua kwa ajili ya dini, hataki kuona dini yaharibika. Dini kutoharibika ni vipi? Ni watu kumjua Mungu, iwe tuko wengi wa kumjua Mungu. Au mwazeli marefu. Walmujahidu hataki mtu kuona watu wanaharibikiwa na mambo yao, hataki mtu kuona watu wanaharibikiwa na mambo yao, asikia uchungu. Hadha huwa almujahid, huyu ndo mujahid. Mbona huyu hasomi chuoni? Nataka asome huyu, mashallah. Mbona huyu asome Qur'ani? Nataka asome Qur'ani huyu. Hadha huwa, huyu ndiye huyu. Hadha huwa almujahidu. Jihadi ya sasa mpaka hao jamaa watuchokoze, lakini wakiangalia mambo yao, sisi tufaa kuangalia yetu. Mpaka watu wengine misikitini watugusenkia, ehe, hapo panga itaruka. Lakini wako kwao na mambo yao, na sisi tuko kwetu na mambo yetu. Hapa jihadi la, hapa jihadi la, hamfai kuadhini, ehe, ngumi zaingia hapo. Sawa sawa, hapo jihadi ipo. Oh, hamfai kuswalisha kwa sauti, lazima tupambane hapo. Lakini hakuna kuingiliana, hakuna kurushana maneno. Wao na mambo yao, sisi tuna mambo yetu. Hapo jihadi yetu ni kupambana, vipi Qur'ani itasomwa, vipi Qur'ani itafundishwa, vipi mtume ataelezwa, vipi mtamsoma Mwenyezi Mungu, muelewe, mfuate, mumtumikie Mwenyezi Mungu duniani kabla al-akhira, kabla ya kwenda akhera. Man jahada nafsahu fi ta'ati llahi, ni aliyeipinda nafsi yake katika kumtii Mwenyezi Mungu. Hadha huwa almujahidu, huyu ndo mujahid. Walmuhajiru, na aliyegura. Na kugura, unajua kawaida kilugha ni kutoka hapa kwenda Bamburi, nimegura na nyumba yangu, nimegura nyumba nyingine, hii nimepangisha, nimegura ile, ndio muhajir. Lakini hapa almuhajiru, muhajiri aliyegura, man hajara alkhataya wadhunubu, ni aliyegura makosa na madhambi. Tangu leo nimetiania, ilikuwa juzi na jana, mwezi uliopita, mwaka uliopita, ninaasi kila siku sisikii. Sasa tangu sasa nimeamua kuacha uzinifu, tangu sasa nimeamua kuacha uchawi, tangu sasa nimeamua kuacha urongo, tangu sasa nimeamua kuacha makosa yote, ya Rabbi samehe. Ehe, hadha huwa almuhajiru, huyu ndio muhajiri. Man hajara alkhataya, alogura makosa, wadhunubu, na madhambi. Taendelea almuslim, tuzungumzia Muislamu, huyo ndio Muislamu. Sasa tuzungumzia neno Muislamu, si Muislamu kuvaa kofia, la, si Muislamu kufuga madevu mpaka kwenye kitovu, la, si Muislamu kuvaa kofia mpaka kwenye masikio, umetia ndani mpaka kwenye masikio na jifuga jibali kubwa, mtu akikuona kuogopa. Hapana. Si Muislamu kuswali mpaka una sijida kubwa kama nundu, kama Mount Kenya, la. Pia almuslimu, Muislamu, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, man masha fi hajati akhihi kana khairan lahu min i'tikafi 10 sinin. Angalia Mtume, maneno ya Mtume tamu kabisa. Mwenye kutembea akazengea fi hajati akhihi, haja ya ndugue, kumtatulia matatizo yake, ana tabu, alala njaa, ana tabu ya nguo, atembea uchi, watoto wake hawasomi, mtu ni mgonjwa, nimekuja huyu mgonjwa vipi, mbona sielewi elewi? Haya, mimi mchango wangu ni huu, inshallah na dua Mwenyezi Mungu amuinue huyu. Ehe, fi hajati akhihi, haja ya ndugue, kuitatua haja ile, tabu ile, shida ile, kana khairan lahu, ni bora kwake yeye, min itikafi 10 sinin, kuliko kukaa msikitini itikafu miaka 10. Haya, tunajua kila mtu kwamba ukaa msikitini na waitu itikafa fil masjid, nimekaa nanuilia kukaa itikafu msikitini, lazima wewe upate thawabu nyingi sana. Mtume amekataa, asema kuwa Ni bora kutatua haja za ndugu zako Waislamu na pia wasiokuwa Waislamu, kuwasaidia ukiwa una uwezo wa kifedha, una uwezo wa mdomo, una uwezo wa nguvu, una uwezo wa elimu, knowledge. Zote ni uwezo hizo. Min itikafi 10 sinin fil masjid, kuliko kukaa msikitini miaka 10 itikafu. Wenzako wateseka huko nje, wenzako wafandaa, uwezo unao. Mimi nina pesa bwana, I'm the boss. Mimi si nitakaa msikitini tu miaka 10, 20, 30, 40, 100, nitakufa msikitini na madhambi juu. Elewa uzuri, na madhambi juu yake. Haya, uko msikitini upata madhambi. Kwa nini upate madhambi? Wewe unao uwezo wa kusaidia watu, wasema kwa msikitini itikafu, na kuna vijana kule mayatima ufandaa, wewe unazo pesa, nitakaa msikitini mimi, shauri yao hao. Ni shauri ya kwanza kwanza ni wewe shauri yako, kisha wale ndo namba 2. Haya, umekaa msikitini kwa itikafu, subhanallah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu hapo hataki istighfar yake, hataki istighfari. Una uwezo kusaidia watu, umekaa msikitini itikafu, haisabiki hiyo, ni faulu hapo, umecheza rafu. Na kama ni kwenye uwanja umeotea. Kuotea ni kwamba mngoja lazima ni referee amezubaa kidogo, au kaenda uzivuzivu pale katika karibu na back, yani back ile ya mtu mwenye ule boli ile beki kwa ule goalkeeper kwa lugha ya kiboli, goalkeeper. Umekaa pale, una watu wazubaa, umepewa pasi, umefunga kirahisi, oh, nimefunga. Hukufunga, umeotea. Hiyo umeotea, hiyo haisabiki kabisa. Lau mmoja katika wale malezimani wakiona fanya kitambara na nini, ambia hiyo si bao. Mnaanza katikati, haikuhesabiwa bao. Sasa wewe kukaa msikitini miaka 10 ati watu shauriana wafenda wale mtu jamani, alhamdulillahi rabbil alamin, asu Mombasa Cement si Muislamu, ana magari na kwa watu maji khairu sadaqa saqul mai, ubora sadaka maji. Wewe ulifikiria hilo? Kafiri hana dini, apumua na figo moja, mwenyewe aona ndio ape watu. Wewe hujui kwamba Uislamu wasema kusaidia watu maji ni sadaka kubwa. Ameona akae na magari barabarani apita kunywa maji kombe kimoja, unaona? Kumpa umbwa maji ende kiweke imalizike, peponi waenda. Mimi nitakaa msikitini astaghfirullah astaghfirullah, utachomwa na itikafu yako msikitini. Fahamu, man masha fi hajati akhihi, mtembeaji akaenda akaitatua haja ndugu yake, ndugu huyo ni yoyote Muislamu, nduwe mara mbili, ni ndugu ni Muislamu, ni ndugu ni jirani, ndugu kalima ni kimoja. Alkufru kulluhu millatun wahida, pia makafiri mila moja. Lakini wewe kana Muislamu hoyo ukimuona ateseka, msaidie, msaidie, mtatulie mambo yake. Khairan lahu kana khairan lahu min itikafi 10 sinin. Mtume asema ni bora kumtatulia ndugu yako Muislamu, ndugu yako asio Muislamu shida zake ukamtatulia, akasema lau si fulani, ingawa ni makosa, lakini lau si fulani, sema lau Mwenyezi Mungu sikumtuma fulani kuja kunisaidia, basi ningekuwa niko katika tata, niko katika tata. Tata maana yake niko katika shida, tabu, ndio tata kwa Kiswahili, niko ndani ya tata. Fulani ana tata hufa, fulani ako kwenye kutata katika sakaratul mauti, fulani ana tata ana njaa, fulani ana tata hana nguo, fulani ana tata ni mgonjwa. Ni Kiswahili hiki, fahamu we. Ukamtatulia ndugu yako katika shida aliyokuwa nayo ni bora kuliko kukaa miaka 10 msikitini itikafu mtaja Mungu. Haya si mazuri? Mbona ikawa ni bora yale kuliko haya ya itikafu msikitini? Almuslimu, tunazungumza Muislamu bado. Kati kisha niambie, ziona kapana majaji ukaniacha nikapitisha wakati, itakuwa si haki. Almuslimu, Muislamu, alladhi ni ambaye ma lahu Hana Uislamu. Muislamu ambaye hana Uislamu ni yupi? Huwa alladhi, ni yule ambaye indahu linhizamu lfikiriyu. Haya mengine haya, inhizamu lfikiriyu ni nini maana yake? Kushindwa kifikra. Pana Muislamu azungumza maneno haya, mimi sendi kuswali, nasikia uzivu mimi, nasikia njaa, mimi sina nguo ya kuswalia. Masikia maneno haya, leo sina mudi wa kwenda kuswali, sina morali, kwa lugha nyingine sina morali wa kwenda kuswali. Hadha huwa al-inhizamu al-fikri, hadha huwa al-inhizamu al-fikri. Fikra yako umeweka kwenye kushindwa. Kuna al-inhizamu ruhiyi, kuna al-inhizamu al-jasadiyi, yani ziko nyingi, ziko nyingi. Kwa hapa fikra yako ni ya kushindwa. Ndio ukishindwa namna hii, Ibilisi afanya kusudi kukushawishi. Yeye Ibilisi angoja umwanzie akumalizie. Waswahili asema anayeanda haonekaniwi, haonekaniwi amalizia. Ibilisi wakati mwingine twamuonea sisi, twamuonea vipi? Yengine hata hayajui, twambandikizia tu. Hapa ni uzivu wewe umekuambata wa kunena kwenye nafsi yako kwamba huwezi kwenda kuswali sababu wasikia njaa, huwezi swali huna nguo ya kuswalia, huwezi swali wasikia uzivu, huwezi swali uko bizi. Haya yote ni inhizamu lfikiriyu, umeshindwa kifikra. Alafu umetoka hapo, Ibilisi amenishinda, amenighilibu. Mrongo, mrongo, tena mrongo mbichi wewe. Ibilisi akungoja uanze hii kauli ya kwamba alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi. Tusome ni uzuri sisi, tusome ni uzuri. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, haji kuchukua funguo kwamba nakutia funguo sasa, nakudanganya sasa wewe, usiende kusali, dada wewe usiende kusali, brother we bro usiende kusali. Haji hivyo, hapana. Akugoja wewe uanze mambo yako ya uzivu uzivu na kuwaza mambo ambayo wewe mwenyewe pia unajua kwamba haya sio, kisha wasema amenihadaa Ibilisi. Hakuna kuhadaa kwa Ibilisi. Ibilisi akungoja umwambie kisha yeye kumalizie. Ndio yeye al-inhizamu al-fikriyu. Al-inhizamu al-fikriyu hiyo ndio ya mzungu aloambatana nao Waislamu wote duniani. Al-inhizamu al-fikriyu hiyo ndio ya Mayahudi waliowaambata Waislamu kuwavuruga na kuwafanya waritadi waende kwenye mahaleluya. Hiyo hiyo mtu hatumii nguvu, na siku zote mjanja hatumii nguvu. Ukiwa mjanja tumia akili, use your mind and your common sense. Don't use your mabavu and your kifua. You get nonsense. Hiyo lugha kizungu hiyo. Kama nakufuru pale kuna hakuna nahau wala sarfa hapo. Lugha kizungu haina nahau wala sarfa. Muhimu umeelewa wewe. Maana mashallah sasa kizungu kimejaa masimuni, kiko kila kizungu, kwenye dari kuna kizungu, ukipanda mbinguni kuna kizungu, ukitembea ardhini kwenye hewa kuna kizungu, nguo yako ina kizungu, kofia imeandikwa kizungu, kila mahala pana kizungu, magarini kizungu, mpaka nyumbani pia mwaishi kizungu, hiyo TV iko kizungu, kila kitu kina kizungu, mpaka mtoto ukimzaa wamzaa kizungu. Mtakani mzaa hospitali, maanake maternity, linda mama, kizungu hicho, yaani kizunguzungu. Zamani watu wakizaliwa wazaliwa nyumbani, mkunga wa lugha nyingine, ingawa mkunga ni samaki, mkunga ni mwanamke mwenye kuzalisha wanawake, mkunga ni samaki alo baharini na mtoni, ni mkunga pia kama mkunga. Utakajua haya ni lugha ya Kiswahili, nenda tembea Lamu, tembea Tana River, tembea Tana Delta, tembea Garissa, tembea Mandera, tembea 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 ulimwenguni, siru fil ardhi, basi utajua yote. Kwa sababu kweli, yani ya kweli.
Mkunga ni samaki na mkunga pia mwanamke akuzalisha. Fahamu wewe. Almuslimu alladhi ma lahu lislamu, Muislamu ambaye hana Uislamu ni alladhi lahu inhazamu lfikri, ni yule ambaye ameshindwa kifikra. Fikra yako ya kupiga kwamba hutoweza, fikra yako ya kupiga kuwa hutoweza. Hawa ni wengi duniani. Unamwona mtu amechakarika, fukara, ana uwezo wa kuuza njugu, lakini fukara. Inhizamu lfikri. Ana uwezo wa kusali, ana nguvu yake na afya yake, kifua kipana kama kabla fulani. Ngambia mimi mwenyewe sisikii morali ya kusali. Ndio hiyo hiyo basi. Ibilisi aja baada ya kuwa wewe mwenyewe umeshindwa, akakushika mkono akwambia haya, ingia hell, go to the hell there, your place is there. Ibilisi akwambia place yako ni wapi? Huko kwenye hell. Hell ndio ile ikasema mwanzo, inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba. Hiyo ndio hell, yani moto. Hell ni fire, lakini fire pia si hell. Fire ni zile kuni zikiwashwa kwa fire, ile firewood, yani mustakun min fire. Fire ni zile kuni, firewood, moto wa kuni. Lakini hell sio fire na fire si hell. Kizungu hiyo pia fahamu wewe. Namalizia kidogo, usiniguse guse. Almuslimu, Muislamu, huwa shakhsu alladhi yuqiru billahi rabban wa ilahan wahidan wa yattakhidhu alislama dina wa yattabi'u kitaba hidayatin. Namalizia hapo. Almuslim, Muislamu, huwa shakhsu alladhi, ni mtu ambaye yuqiru billahi rabba, anakubali kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola, ilahan wahidan, Mola mmoja. Ndio ile qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asiseme anaye kanisani kwamba amemwamini Mungu, urongo, hajamwamini Mungu huyo, hayumo. Kwa sababu akienda ndani anasema kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, huyo hayumo, hayumo kabisa. Wayattakhidhu lislama dina, na anaifanya anaikubali kuwa Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio inna dina, hakika dini inda Allahi lislam, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake, dini nyingine haikubaliwi mbele ya Mungu. Huyu ndio Muislamu. Tunazungumzia almuslimu walislamu. Muda ni mfupi, nimezungumzia tu almuslimu. Ijumaa nyingine kama ni mimi nitazungumzia alislamu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.